Feti hataki kusikia habari ya Morris.
Yaani hataki kusikia hata, unajua hataki kusikia hata.
Yaani nitapambana kwa gharama yoyote ile.
Na saizi kaka Morris.
Salama kwema.
Kwema.
Niambie.
Yaani nishakuja kama mara mbili huko kwenu, kila nikija mlango umefungwa. Yaani nikasema sasa hawa watu vipi? Kwani vipi kule mmehama?
Ah, kule si tumehama, tupo kwenye nyumba yetu ya juu, ile nyumba kubwa.
Ah, kule.
Eh, kwa nyumba kubwa ile.
Mbona mimi taarifa sina?
Ah,
Maana nikimpigia Mosi simu hapokei.
Fatuma, hebu kwanza nianzie hapa. Unaona unafuata Morris. Ila mwenzio Morris nilishamkanya kuhusu wewe. Sawa? Sasa basi, na wewe nakukanya usimfuatilie fuatilie Morris. Sio unaelewa vizuri cha kufanya na cha kuzingatia. Wewe shika 50 zako na yeye ashike 50 zake. Mama yako alishanifuata kunikanya kuniambia kabisa kwamba mdogo wangu asihusiane na wewe. Tambua kwamba mama yako alishakutafutia mwanaume Nasri wa kukuoa na yote alishanieleza. Sasa basi sitaki familia yangu ikawa mbele nyuma. Sisi unanisikiza? Hii ni familia ya Rugaka. Mamako anaijua vizuri tu mwanzo mpaka mwisho. Sasa basi, ingekuwa anapenda mama yako tuwe katika kitu kimoja, mambo yangekuwa sawa kabisa, ila tabia za mamako unazitambua. Hatupaswi kabisa katika kuunganisha undugu sisi na nyinyi. Kwa maana hiyo basi, jitahidi sana kukumbuka na kufikiria ninachokwambia hapa leo. Sitaki na kuonya usiwe na chochote kuhusu Morris. Samahani.
Kwani mamangu ana shida gani jamani? Yaani kila mtu mama, mama yako, mama yako, mama yako. Jamani. Sasa una sasa kaka Morris naye anachokiongea hapa sasa hivi. Yaani mimi hata sielewi.
Ah, Makizibo. Habari.
Jamani, yaani umechunda umepauka, nakwambia mapenzi yamekupausha.
Wewe Makizibo.
Hey!
Ah,
Majirani jamani, majirani njoni muone. Hey! Niacheni mimi mama Kizibo wa watu niendelee kupenda vipampali vyangu na bongo zangu. Uwaache watoto watu na mapenzi yao, waache wapendane. Muache Morris na Feti waendelee kupendana. Acha kufuatilia mapenzi ya watu, cheki alivyokupausha mapenzi. Kweli mapenzi nyoko jamani. Mwisho wa siku unafanya mambo yao yanashindwa hata kuendelea mbele, yana kazi ya kurudi nyuma tu. We vipi mwenzangu? Na ndio maana umepauka leo, cheki ulivyo. La, maskini jamani.
hebu basi naomba nisikize dakika moja tu. Nakuomba. Huyo Feti unaomzungumzia, nahitaji nionane naye jioni. Na muda huo kuonana na jioni Feti, nahitaji na wewe ukiwepo. Sawa Mama Kizibo. Na hiyo kazi basi nataka nikukabidhi, sio bure. Simeniambia nimechunda. Naomba ishika hii. Hii nimekupa kama ya maji tu. Sawa. Kazi yangu basi naomba uifanye kiufasaha.
Baba hujachunda.
Huyo mtu namhitaji.
Baba hujachunda. Mie tena nilikuwa nakutia amsha amsha ashki ashki. Bosi kubwa kama unachundaje kwa mfano? Bosi una baya bosi. Bosi una baya. Ukifa uozi. Imeisha hiyo. Saa ngapi unataka?
Ikifika majira saa 9 ndakupigia simu.
Ah, imeisha hiyo. Oya. Imeisha hiyo. Hiyo achana nayo. Baba, ongea baba hujachunda.
Mama Kizibo bwana ni chagaoi sana. Mama Kizibo. Huyu kweli mama Mission Town. Anaipenda pesa sana huyu mama.
Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki.
Umeitikia wito, sina muda kupoteza. Weka kazi mezani. Kidaleki na mambo mengi sana.
Okay, sawa.
Vipi, mbona umenitumia picha?
Nadhani picha za watu wawili ndio kutumia, ila kazi yangu kwanza inahusu kwa huyo mwanaume. Huyo ndo mtu anaoninyima furaha ya moyo, sio? Unanielewa vizuri? Ananinyima furaha ya moyo, na mimi nahitaji nipate furaha ya moyo.
Na huyu mwanamke vipi?
Okay, sawa. Huyo ni mwanamke ninayempenda na hitaji popote unapomuona katika tembea yako, kwenye elia zako unapotembea tembea, kama utamkuta kuna mtu yeyote anamsogelea, naomba nili naye.
Sawa, hii kazi nyepesi sana, ila wewe usipokuwa makini utafanya hii kazi iwe ngumu, na ugumu wenyewe utakuja pale ambapo utazingua kuhusu pesa. Mimi Kapteni Kidaleki waga nabadilikaga muda wote endapo tu mtu ataletea longolongo kwenye pesa.
Okay, Aleki, naomba unisikiza kwa makini sana. Kwenye masuala ya pesa sio tatizo kwangu, sio? Unanielewa vizuri?
Sawa, kazi ndogo sana, usinizingue kwenye pesa. Acha mimi nikaendelea na majukumu.
Okay, samahani kidogo Kidaleki, rudi mara moja hapo ukae. Ya, hebu kaa chini. Ni namba yako si ndio inapokea?
Naam, hiyo hiyo. Safi sana. Kama nilivyokuambia, mechi zangu sije kutoaga sare. Mimi ni mtu wa kushinda tu, na hii kazi ya huyu kijana ulionipa, yani kazi kwangu ni mapema tu kwisha.
Na ndio maana nilikwambia bwana Kidaleki, kwenye masuala ya pesa sio tatizo kwangu.
Mimi ndo komesha kenge, maliza mzozo.
Nachokusihi na nachokuomba, tekeleza kazi yangu vile ninavyohitaji, na wewe endapo utakwenda kinyume na kazi yangu ninavyohitaji, usije ukaniona mbaya.
Umenifurahisha sana. Acha mimi nikaendelea na majukumu yangu.
Okay, sawa sawa.
Lolote tutawasiliana.
Okay.
Oya. Hey, we Feti. Jamani. Hivi kwanza Feti jamani, Feti wewe. Ila mmeendana. Kwanza wewe unafeli wapi eh? Unachelewesha wapi maisha yako mdogo wangu? Yaani mimi ninapojua mtaa mzima humu hamna mwanaume gentleman kama Nasri. Ah, Nasri mwanaume, Nasri gentleman, mwanaume wa maana. Lakini nakushangaa wewe mwenzangu na kazi ya kuchelewesha tu maisha yako. Hivi huoni huruma ukajitahidi wewe ukaolewa na yule Nasri ili umsaidie mama yako. Lakini kila kukicha nakwambia una kazi ya kung'ang'ania tu kichwa chako.
Makizibo, subiri kwanza. Kwani dada yangu wewe yule mwanaume unaokaa naye yule muuni yule asiokuwa na mbele wala nyuma, tena ni maskini ya kutupwa. Hizo hela wewe kwa Nasi hujaziona. Kwani upendi hela wewe? Unaonaje wewe utoke hapo kwa yule maskini wako uende ukaolewe na Nasi?
Yaani mimi nakwambia wewe ili kukusaidia maisha yako, lakini ona mwenzangu.
Makizibo, nipe tano kwanza ndugu yangu.
Mama.
Yaani umenikosha leo. Mtoto mshenzi huyu, mtoto mbaya, mtoto hana akili huyu. Anapenda maisha yanayoishi haya.
Yaani mama, huyu mwanao huyu amemloga.
Kila kukicha mideni.
Yaani tena kama kumloga, akili wamemtoa kabisa zumbukuku mwanao. Yaani anamkataa yule Nasi. Nasi mama mwanaume, mwanao huyu. Mama mimi nakuacha na mwanao mwenzangu, lakini uongee na mwanao aolewe na Nasi.
Mimi nashukuru Makizibo, karibu. Nitakuja ofisini kwako baadaye ya kukuungisha.
Haya. Haya mama.
Sasa Feti, sikiliza maneno ya watu wengine. Mtaa mzima huu wanataka wewe uolewe na Nasri. Acha mimi mamako sio nisikilize. Ina maana wewe mwenyewe hujiogopi wala hujisikitikii. Wewe kwa nini unataka kunitia aibu mwanangu wewe? Aya, twende ndani nikakueleza vizuri, nikutuma kule nilipokutuma jana, ukanifuatie mzigo wangu. Pumbavu wewe.
Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili.
Na nitafute Mweusi nitampata leo. Maana hii nafasi nilioituma na mama ndo natakiwa niitumie. Nionane naye. Usipokea. Eh, halo. Mambo. Mimi ndo natoka hapa nyumbani, kwa hiyo naomba tuonane. Tukutane pale kwenye kile kimti. Ah, pale walipoandika kwamba wanakodisha turubai. Eh. Haya, sawa. Sawa sawa.
Mbebe, umesema kwamba ulikuwa unanitafuta sana.
Yaani nimekutafuta sana. Yaani pale kwenu nimekuja mara mbili, kila ninapofika milango imefungwa. Ndio hiyo jana sasa nikakutana na kakako Lugata. Yeye akaniambia mmehamia nyumbani huko juu.
Yeah, of course pale tumehama. Si unajua sisi tuna nyumba nyingi sana hapa mjini. Kwa hiyo tunaamua kuchange tu, tunaondoka huku tunaenda huku. Sasa hivi tumehamia nyumba ya juu kule. So ukihitaji kukutana na mimi, kama sipatikani kwenye simu utanifuata nyumbani. Mimi ndo nipo kule. Vipi, umesema kwamba ulikuwa unanitafuta, kuna tatizo lolote ama?
Tatizo tu ni kuhusu mama yangu, maanake hata kakako alichoniambia nimebaki tu nashangaa. Maana akasema alikutana na mama, mama alimtolea maneno, akamtolea maneno ya ukali ya kumtishia, na yeye mwenyewe akaniambia kwamba alishakuonya wewe kuhusu kuja nyumbani na kuwa na mimi. Kwa sasa nikawa sielewi, nikabaki na mshangao.
Feti, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Azma yangu mimi bado iko pale pale. Kaka mimi niliongea naye na baada ya kuongea na brother nilimwambia kwamba mimi na yeye tunapaswa kuja nyumbani haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hata kama wewe umekutana naye alafu amekwambia hayo maneno, usichanganyikiwe mpenzi wangu. Azma yangu mimi iko pale pale. Nitamchukua brother alafu nitakuja home, tutaongea na mama. I promise you kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu hata kama yeye amekwambia hayo maneno, lakini mwisho wa siku mimi ndo mwenye decision na napaswa kudecide kwamba kitu gani ambacho mimi nakitaka, na ninachokitaka ni kuwa na wewe kwenye maisha yangu. Sijui umeelewa?
Mimi nimekuelewa, lakini kakako atakubali kweli kuja nyumbani?
Kwa nini asikubali ikiwa mimi ni ndo mwenye decision ya kumshinikiza yeye tuje? Mimi ndo ambaye nimekuahidi kwamba nitafanya, na ninapokupromise kitu basi usiwe na wasiwasi na mimi. Sawa Feti?
Sawa.
Ila umependeza sana.
Kweli?
Ya, alikusuka kusuka vizuri sana, dressing code umependeza. Unajua wewe mzuri sana.
Eh, bwana, asante. Basi sawa, ngoja mimi niwahi, sina mjiti na mamangu. Sasa hivi ashankataza kutembea tembea huko mtaani.
Lakini Feti, hata kama mama amekukataza kutokutembea mtaani, unapaswa take time, hata siku moja, chukua hata dakika 5 ukutane na mimi. Si unajua nakuwa lonely sometimes. Kwa hiyo usinitupe sana.
Unataka mamangu akaninyonge? Yaani ndio utanikosa kabisa.
Kwamba mama amechukulia serious sana issue.
Sasa mpaka mje nyumbani uenda atakujua nafsi.
Basi mimi nitafanya hivyo.
Nasa, kwa hiyo
We bye.
ndio hata kunikisi.
Kweli.
Ndio.
Fumba macho nikukisi.
Bye.
Mwah.
Nakupenda.
Love you too baby.
Bye.
Wewe
Nimesha kuonya na kuonya kwa mara nyingine, na kuonya. Ole wako na kuonya tena, na kuonya, achana na familia Mama Fatuma, na ukizidi kuendelea utaona mwanga wote, utaona giza tu. Si umenielewa? Hiyo kwa heri, na kuonya tena, kwa heri.
Huyu vipi huyu? Mimi si nimeenda mtaani kwake hayupo. Kuna shida gani kwani? Oya Morris, Morris. Oya vipi ndugu yangu? Ha? Vipi kaka? Oya. Mwanangu ujue nimekuja mpaka mtaani kwenu. Sijakuta mtu yoyote. Ila ajabu napishana na wewe pale kati upo kidundo kibaya. Shida nini mwanangu? Mbona unanitisha mshikaji wangu?
Kaka, nilikuwa nimetoka mwanangu. Nilikuwa nakuonana na mpenzi wangu ile Feti yule.
Feti.
Ila sasa kilichotokea kaka ndio kimesababisha hizi movement zote ambazo unaziona mpaka mimi nimefika hapa. Kaka, si nilikuwa naongea na yule mtoto.
Nini tena?
Mtoto Feti.
Ndio.
Tumeongea fresh. Tukakubaliana kila kitu. Mtoto akaniaga anaondoka. Baba, namsindikiza kwa macho vile natani tu. Kuna kiumbe kimetokea ambacho sijui hata kimetokelea wapi. Na sio kutokea tu. Kaka, just imagine kinanichimba biti. Wewe kama usikii. Sasa kitakachokukuta ukiendelea kuonana na yule mtoto ni kitu kibaya. Brother, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Kaka, mimi nilikwambiaga achana na ile familia. Yule bi mkubwa mwenyewe alivyo kama mwabe mwabe fulani hivi. Mimi nakwambia, mimi nilikwambia achana nao wale watakuja kukumaliza mshikaji wangu. Wewe tatizo lako ndio hilo, mimi nikikwambia uelewi. Kanuni uliotumia kuvunja usitumie kwenye kujenga baba. Itakuumiza, watakumaliza wale ndugu yangu. Yule sio demu.
Yaani kaka, unajua nimechanganyikiwa kabisa, sijui kwamba nafanyaje hapa. Yaani sijui nafanyaje. Yaani
Ndugu yangu angalia unayakanyaga ujue.
Sikia nikwambie kaka. Sasa hivi hapa nimechanganyikiwa, siko sawa. Ngoja kwanza niende home nikapumzike kwanza. Alafu baadaye mimi naye tutamiti, tutaongea kila kitu. Sawa kaka?
Baridi mshikaji wangu. Poa mwanangu, sema mimi nilikwambia mshikaji wangu wale achana nao wale sio wale.
Baadaye kaka, baadaye.
Huyu mwanangu huyu. Mimi nilimuelekeza mwanangu kanuni anatumia kuvunja, asitumie kwenye kujenga. Haya sasa. Hiyo yenyewe na matukio yao, Mungu anipe zangu hivi kwanza.
Oh, Malolo.
Oh mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi.
Ah, kwema.
Safi.
Za huko tokako?
Ah, huko kwema kabisa.
Niambie mwanangu.
Bata nilivyokuona. Vipi sasa kuhusu ule mrejeshi wangu maana?
Mwanangu, kweli nilikuja nyumbani kwenu. Nilizungumza na mama yako. Ila majibu niliyokutana nayo kwa mama yako kiukweli kabisa hayakuniridhisha. Na hisi ile siku alikuwa na jazba, yani alinipa majibu mabaya kwa kweli. Ila kwa sababu nilishakuahidi hili jambo sitaliacha. Yani nitapambana kwa gharama yoyote ile ili wewe umpate Morris. Na halafu kuna vitu vya ajabu ajabu huwa vinanitokea, nashindwa kuelewa ni kitu gani. Sasa sijui ni nini hapa, ila siwezi kuliacha hili jambo lipite.
Ndio hivyo mamangu, si unajua mimi mamangu haniruhusu kutoka. Kwa hiyo mimi nawategemeeni nyinyi. Nyie ndio mnaweza mkafanya mambo yangu yakawa sawa na kila kitu kikaenda navyotaka.
Wala usijali hilo mwanangu, kwa sababu nilishakuahidi, we niachie mimi. Tapambana nalo mwanzo mwisho mpaka kieleweke.
Haya, ngoja mimi niende nyumbani. Mama alinituma huko kwa mashoga zake, ndo narudi mdogo mdogo.
Basi haya mwanangu, kapumzike. Na mimi nimetoka huko tangia asubuhi na mishemishe zangu hapa ndo narejea saa hizi na muai baba yako nyumbani huko.
Vipi Lolo kaenda shule?
Ameshaondoka, babake alifanikiwa kupata ile ada, amerudi shule. Nashukuru.
Haya basi sawa.
Haya mwanangu, haya.
Haya, mimi nakutakia safari njema.
Haya, haya.
Mbona atulie jamani? Nahangaika hangaika. Changanyikiwa mimi jamani, sio nafanyaje? Ngoja nimte Kiza. Kiza! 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 Kiza!
Nimeshafika tena. Kiza kile.
Bora umefika.
Kuna nini?
Bora umefika Kiza.
Ehe.
Leo nakwambia humu nafsi inahangaika hatari. Leo inamtaka mwenzie Fatuma, ina nafsi ya mkwe wangu nafsi inahangaika humu hatari.
Inataka nini?
Alafu sasa nikwambie Kiza, leo nasi aletea, asiletee, nachotaka tu muunganiko mwanangu Fatuma akubali au ane naye basi. Tunajua mambo yataki kufanywa dawa Fatuma ili aolewe.
Kwani kinajipendekeza kuleta vihela hela?
Ananipaga vile hela zako, mimi sina shida navyo.
Kula, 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 kula.
Sina shida navyo. Kwani Kiza umefikia hapo ile jambo langu?
Hilo halina shaka. Mimi tayari nimeshawapaona. Kinachofuata sasa ni kula sasa vinyama vyao na kutoa nafsi mara moja. Tanenepa mwaka huu vidamdamu vyao tavitafuna sana.
Kiza nakuamini sana.
Hilo limekwisha, limekwisha.
Nakuamini. Sitaki uniangushe.
Ehe, limekwisha mwaka huu tanenepa, yani nitakuwa kabisa tembea hiyo. Limekwisha. Hiyo kwa heri. Uko wapi limekwisha? Hiyo hapo inapata mwenzie kakala Fatuma. Biashara imeisha hiyo. Uko wapi? Hiyo kweli tulilosola kuzungumza mara mbili mara mbili.
Mama.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Upande, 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 hayaelezeki, hayaeleweki. Nyuma mbele, mbele nyuma, nyuma mbele, mbele nyuma. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Baba anauza ganja, mama anauza gongo, mtoto anapiga panga, kikweli kweli hayaelezeki. Nyuma mbele mbele nyuma. Kesi za polisi tele, nyumbani amani hakuna, mafanikio hakuna kabisa, mafanikio hakuna kabisa. Upande, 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 hayaelezeki, hayaeleweki. Nyuma mbele, mbele nyuma, nyuma mbele, mbele. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki. Ana mtu wake wanapendana, ana mtu wake wameshibana. Ni ukatili, ni ukatili,